Mimi na kijana wangu huyu wa kiume alikuwa ni kikojozi kufuru, yaani anakojoa mpaka nasikitika. Lakini sasa nilikuwa sijui namna gani ningeweza kumsaidia. Kwa hiyo nilikuwa najua fimbo ndo zinaweza zikamtoa huko. Kwa hiyo ilikuwa ni kila siku asubuhi ni fimbo, kufua shuka, kuoga, kwenda shule. Ni kila siku ya Mungu. Sasa kabla sijaja hapa, ni dada yangu Jeni akaniambia, wakati ananifundisha fundisha akaniambia unatakiwa uachilie watu wote ambao umewashika kwenye maisha yako, uachilie. Alafu utaona namna ambavyo Mungu atashughulika nao watu.
Ikiwa ni pamoja na kipofu.
Basi katika hao watu naye alikuwa ni mmoja anaonikwaza kwa hicho anachokifanya. Kwa hiyo nikawa nimewaachilia wale watu, na yeye nikawa nimesema sitampiga, hatafua nguo asubuhi kabla ya kwenda shule wala nini. Basi kesho akaamka akakojoa. Alipokojoa nikakasirika mno.
Kujaribiwa kwa imani yenu.
Yaani nikakasirika mno, lakini nikasema Angel alisema tuachilie. Yaani Angel alisema tuachilie. Basi lakini yani wakati ameshakojoa ameamka, yani yeye mwenyewe anajua kwamba kila akishakojoa akiamka akikutana na mimi anajua kabisa ni mbata.
Anajiandaa.
Kwa hiyo alipoamka kitandani akakutana na mimi, aliponiona tu akapiga magoti akasema mama nisamehe. Yaani kusema tu mama nisamehe, lakini kofi lilishamfikia, yani nilishamuamba tayari, akasema mama nisamehe. Basi nilishamwamba kofi, lakini aliposema mama nisamehe akapiga magoti, nikamsamehe, nikamwambia kwanza leo sitakupiga. Basi nimesema sitampiga, nimelala usiku mpaka nimeweka na alarm kwa ajili niwe naamka nimwamshe, lakini pamoja na kumwamsha na anakojoa. Nikiwa nimeamka imepita ile muda wa alarm ilishapita. Nikaamka nikaangalia alarm imeshapita. Akili kaniambia ameshakojoa. Nikaenda. Nikaenda kitandani nikamkuta ameshakojoa. Nikamwamsha. Nikamwambia kwa nini umekojoa kitandani? Nimekojoa. Nikamwambia lakini sio wewe uliokojoa. Na hutakojoa tena. Akasema sawa mama, sitakojoa tena. Nikamwambia mwambie Mungu asante kwa kuwa sitakojoa tena. Akasema Mungu asante kwa kuwa sitakojoa tena. Lakini anasema ana hofu bado kwamba anajua hapo naweza kipigo kikatokea tu pamoja na kusema. Basi tulienda akawa anakojoa, lakini mimi nikawa ile hali sasa naenda jaribu kuicontrol kwamba simpigi, japo ina simpigi, simfulishi yale mashuka asubuhi, anaamka, akiamka amekojoa, anaoga, anaenda shule. Ikawa ni kawaida sana, amka anaoga, anaenda shule, mashuka nafua mwenyewe, naondoka kazini. Imefika mahali nikasema simwamshi. Hiyo alarm nikaachana nayo. Akaamka siku ya kwanza hajakojoa. Kesho yake asubuhi nikamfuata nikamwambia hujakojoa? Sijakojoa. Akasema muongo. Kaanza kusaga kitandani, nikajua huo kudanganya. Yaani ningesema hata kojoa, lakini siamini kama kweli hawezi kukojoa. Nikaanza kumchukua na yeye namnusa. Akasema mama sijakojoa. Nikasema ni leo tu, akili kaniambia ni leo tu. Basi bwana, tukaenda ile siku hakukojoa. Kesho hakukojoa na mpaka leo hakojoi. Kwa hiyo namshukuru Mungu na leo nimeona kwamba vitu vingi vilikuwa vinanifunga. Sio mimi kwamba wale watu walikuwa ni wabaya kwangu, ni kwa sababu mimi nilikuwa nimeichukulia hivyo kwamba baba hawezi kuwatunza hao watoto. Angel akaniambia, usiseme hivyo. Wewe unavyochukulia ndio inavyokuwa. Waache. Alafu yule baba akanipigia simu akaniambia nataka kuona namna gani tunawasaidia watoto, kwa sababu mimi na wewe hatujaunganishwa na watoto. Watoto wako sehemu yao na sisi tuna sehemu yetu. Si ugomvi wetu kama utaendelea uendelee, lakini hao watoto tushughulike nao. Namshukuru Mungu kwa ajili hiyo. Kwa kweli kuachilia kuna namna ambavyo nimeona kwamba ukiweka kitu moyoni na moyo unakuletea matokeo